Ukishapata elimu, kinachofuata ni kuitumia. Ukibuni, hiyo ni njia mojawapo kwanza ya kukuweka katika soko, kwamba sasa unakuja una ujuzi fulani ambao kama serikali tutauendeleza na kufikia katika kuutumia. Na katika sekta yetu hii ya usafirishaji, chuo chetu hiki ni muhimu sana. Chuo cha usafirishaji mnaona kinafundisha marubani, kinafundisha mafundi wa ndege, kinafundisha kila aina ya ujuzi tunaohitaji katika sekta hii ya usafirishaji, sekta ambayo inakuwa kwa kasi, na sisi hawa wote tutawahitaji, tutawatumia kila pale itakapohitajika na patakapowezekana. Uchumi wetu unakuwa kwa spidi kubwa. Hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi. Tunashuhudia sekta yetu tu, kwa mfano hii ya usafirishaji, vitu vingi ni kama vimeongezeka mara mbili mara tatu ya ilivyokuwa tena miaka miwili mitatu tu iliyopita. Kwa hiyo hizo zote ndio namna ya kuongeza fursa. Lakini kwa vijana wanaomaliza shule ni kujipanga, kujua kwamba kuna muda fulani wa kukomaa kabla ya kuingia katika soko la ajira. Wasikate tamaa kwamba leo umemaliza shule kesho kupata ajira, lakini na uhakika baada ya muda fulani wote watakuwa kazini. Hicho ni kitu cha wao kukichukulia positive kwamba kuna muda wa kujiandaa katika namna fulani kabla ya kuingia katika soko la ajira.
Kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, kwanza tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ametuwezesha kama chuo kujenga uwezo katika kutoa mafunzo ya wataalamu wa sekta ya usafirishaji. Na ninaposema tumejengewa uwezo, tumepewa msaada wa kujenga miundombinu, mabweni pamoja na workshops pamoja na madarasa kupitia mradi wa World Bank na kununua vifaa mbalimbali ambavyo tusingeweza kununua bila msaada wa serikali. Sasa ninasema hilo kwa sababu gani? Chuo chetu kinatakiwa kitoe mafunzo katika modi tano za usafirishaji. Sasa kabla ya kuwezeshwa tulikuwa hatuwezi kutoa katika hizo modi zote, hasa katika fani ya uhandisi. Lakini kwa sasa hivi tuna uwezo wa kutoa katika fani ya uhandisi, katika mafunzo ya reli, mafunzo ya usafiri wa anga, aircraft maintenance pamoja na pilot, na pia mafunzo mengine kama ya usanifu wa meli na maintenance ya meli. Vifaa vyote hivi vya kufundishia tumepewa na serikali na tumewezeshwa na serikali, na mimi na uhakika hawa wanaohitimu siku ya leo watakuwa wana ujuzi ambao unatakiwa na soko la ajira. Zaidi ya yote, mmeshaona nyi wenyewe tuna wadau mbalimbali ambao wamekuja kutuunga mkono na tumeingia makubaliano mbalimbali, na kama mlivyoona kwamba hawa wadau tayari kuna wengine wameshaahidi kuchukua wahitimu wetu katika makampuni yao na mashirika yao. Hii inaonyesha kwamba hawa wahitimu wana sifa na wana ujuzi ambao unatakiwa na soko la ajira.